Rubaba TV.
Karibu sana ndugu brother mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Rubaba TV katika kipindi chetu cha Fahamu Kuhusu. Leo tutaenda kuangalia wana mazingaombwe 6 duniani waliokufa wakiwa jukwani wanafanya mazingaombwe. Mazingaombwe ni moja ya mchezo unaopendwa sana duniani, sana sana nchi za bara la Ulaya. Kuna watu huwa husema mchezo huu wa mazingaombwe kwamba kwa wanaofanya mazingaombwe huwa wanakuwa hawaogopi. Amini usiamini, hakuna mchezo hatari kama mazingaombwe, maana watu wengi sana wamekufa wakiwa wanafanya mazingaombwe, na kwa upande wa hao wanaofanya huwa wanaogopa, maana ni mchezo hatari. Wafuatao ni baadhi ya wana mazingaombwe waliokufa wakiwa stejini wakiburudisha kwa michezo yao ya mazingaombwe. Wa kwanza alikuwa akiitwa Madame Deliski. Mchezo wa kucheza na bunduki ulikuwa maarufu sana enzi za zamani, ambapo mwigizaji ama mwanamazingaombwe anaigiza akapigwa risasi, kumbe si kweli, bali anafanya kiini macho. Hii ilikuwa kinyume kwa Madame Deliski, kwani kwenye mwaka 1820 alikuwa akiperform kwenye steji katika ukumbi uliopo Arnstadt, Ujerumani. Yaani alikuwa kwenye mazingaombwe kama ilivyo kawaida yake. Alikuwa kwenye mchezo, kwa bahati mbaya mmoja ya walioshikilia bunduki ili kumlenga Madame, bunduki yake ilikuwa na risasi ya ukweli. Akampiga ya ziwa Madame, akafariki pale pale. Hakuweza kupata nafasi hata ya kuigiza kifo chake. Maiti ilichukuliwa na kuzikwa haraka. Watu waliingiwa sana na hofu kuhusiana na kifo chake. Mwingine ni Chuling So. William Robinson alikuwa mchawi au mwana mazingaombwe maarufu sana huko Amerika, ambaye aliweza kujipatia heshima kubwa duniani kote kutokana na michezo yake ya kwenye jukwaa. Maisha yake yaliweza kufikia mwisho pindi alipokuwa kwenye tamasha lililokuwa linaenda kwa jina la Condemned to Death by the Boxer. Huu ulikuwa ni mchezo hatari sana wa kudaka risasi ya bunduki kwa mikono. Kwenye tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 1918, kwa bahati mbaya aliweza kupigwa risasi ya kweli kwenye kifua akiwa anaendesha tamasha lake la mazingaombwe na alikufa pale pale. Watatu ni Janaka Basnayake. Janaka naye pia alifariki akiwa jukwani akicheza mazingaombwe. Alikuwa ni mkazi wa Sri Lanka, lakini alienda Marekani mwaka 2010 ili kuwa mjuzi au kuongeza ujuzi kwenye mambo ya uchawi, yani mazingaombwe. Mwaka 2013 aliweza kufa kwa ajali akiwa anafanya mazingaombwe. Mchezo ulikuwa hivi: alitakiwa achimbe kaburi then ajizike kwa udongo na kuni. Kwa bahati mbaya, baada ya kujifunika na udongo akashindwa kutoka nje ya udongo ndani ya muda, akapoteza pumzi na kufariki pale pale. Anayefuata ni Dr. Vivian Hensley. Alikuwa akijulikana kama Dr. Vivian, ni raia wa Australia. Alikuwa ni mmoja wa wanamazingaombwe hatari. Alikufa akiwa anachezea upanga mkali. Matumizi ya upanga wenye makali ilikuwa ni moja ya mazingaombwe yake. Alikufa akiwa anafanya mazingaombwe yake ya kumeza upanga. Kwa bahati mbaya aliweza kukata ulimi na koo. Alitokwa na damu nyingi sana. Kwa bahati mbaya hakuweza kuokolewa kwa muda, akapoteza maisha. Mwingine ni Charles Rowan. Charles Rowan alikuwa ni mwanamazingaombwe na pia alikuwa ni raia wa South Africa. Michezo yake ya mazingaombwe ilikuwa ikigusa sana mioyo ya watu kwa kuwa alikuwa akifanya kwa ustadi. Mwaka 1930 Charles Rowan alikufa akiwa anataka kufanya jaribio la hatari, yaani kulikwepa gari kwa kuzama chini ya gari, gari ambalo liko kwenye spidi ya kilomita 70 kwa saa. Charles alichelewa kukwepa gari likamkanyagia kwa juu, akafa pale pale. Mwingine ambaye ndio wa mwisho anaitwa Tommy Cooper. Jina Tommy Cooper bado mpaka leo linaheshimiwa sana British kwa sababu alikuwa maarufu sana kutokana na michezo yake ya mazingaombwe. Muda mwingi alikuwa akicheza michezo hiyo kwenye runinga au television kama ilivyozoeleka, ila mara moja moja alikuwa akicheza kwenye majukwaa. Kwenye moja ya tamasha lake aliweza kupata mshtuko wa moyo, yani heart attack, akafariki akiwa jukwani. Asante sana ndugu brother mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Rubaba TV na Busy Focus TV. Ulikuwa nami toka mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Arnold Edward. Unaweza kunifollow Instagram, natumia Anold Theodory. Usiache kucomment, kulike na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote kila tunapoweka hewani. Asante sana.
Rubaba TV.